Sasa malaika wameghasika, yule mtu hamuoni tena. Matokeo yake ni kwamba mambo yameharibika, milango ya riziki sasa inakwenda ndivyo sivyo. Mtume anamwambia Abdullah bin Umar, na alikuwa yeye ndiye mwenye upungufu huo, kamwambia kwa njia ya mafumbo, la takun mithla fulani, usiwe kama mtu fulani. Kana yakum min al-laili thumma, akajielewa mwenyewe kwa do, kumbe ndio mimi. Basi anasema Abdullah bin Umar, na apa wallahi, tokea Mtume kuna maneno hayo sijaachapo mimi katika usiku wote, hata nikiwa kwenye ghazawati, qiyamul laili ninakuwa nayo mpaka kufa kwangu, nitaendelea hivyo hivyo. Kwa hivyo wahina yumsi, na akawahi kuzisema wakati wa kufikiwa na jioni, basi wadhifa wake lam yati ahadun, hatoleta mtu yoyote duniani biafdala, kwa kitu kilichokuwa bora katika ibada, mimma jaa bihi, kuliko yale ambayo kayafanya yeye kwa siku ile, illa labda isipokuwa itokezee ahadun qala, kuna yoyote alisema mithla ma qala, mfano aliosema yeye, au zada alaihi, au kuna mwingine kazidisha katia na nyingine, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nayo pia vile vile hiyo hina yusbihu wa hina yumsi, iko nyingine vile vile hiyo mi'ata mara. Kama kuna mwingine kaongeza na hiyo, basi daraja yake kenda mbele zaidi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. وقال صلى الله عليه وسلم ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وتعالوا، na tena kwa mara nyingine sogeni karibu, ila dawain akhar, kupokea dawa nyingine vile vile kutokana na dhiki tulizo nazo, haja tulizo nazo kwa dawa hizi kuzipata. Min adwiyati sayyidi aljalili rasulillah, katika dawa za bwana mtukufu mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Madha kana yakulu idha asbaha, sasa yeye mwenyewe nafsi yake mtume nini alikuwa akajifululiza katika maisha yake kusema anapoamka asubuhi. Wa madha kana yakulu idha amsa, na nini alikuwa anasema vile vile zaidi ya hayo wakati ikimfikia jioni. Kana mtume alikuwa idha asbaha, wakati anapoamka asubuhi, Wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha, na takuna mwangaza wa nuru ya Mola wake kabla jua. Kana yaqul, Mtume alikuwa hagha vile. Baada ya hizo alikuwa Mtume anasema Allahumma, e Mola, bika asbahna, kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, ni kwako wewe sisi ndio tumeamka asubuhi. Peleke mambo yako kwa Mwenyezi Mungu. Ukijiamkia hivi hivi tu, ukianza kuingia duniani yako tu, kwa hakika umejikoroga, jivuruga, mambo kidogo yanakuwa yanakwenda kombo. Basi kila wakati uwe na Mungu kifuani mwako, na hali zako zote, uwezo wako unaoyatenda mpeleke Mwenyezi Mungu mfanyaji. Ukishaamka tu bika swala alfajiri pale kwa mfano, kaa kitako pahala kini, au hata kama huku unakwenda ama Mwenyezi Mungu, bika asbah, uwezo wako Mwenyezi Mungu sisi tumeamka asubuhi, bika saina, na kwa uwezo wako tutafikwa na tutafika, lakini kwa uwezo wako tu. Yaweza isipate kuswali, lakini bika asbahna wa bika amsaina wa bika nahya, na kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu ndo tunahuika sisi pumzi zetu hizi, hii hewa ya oxygen, hakuna factory yoyote ambayo imefanya oxygen hii ambayo wanatumia watu wote, wala haikumilikiwa na dola kubwa kama Marekani, Mrusi, Mfaransa. Ni kitu ambacho bure bure unakivuta. Kwa hivyo wabika nahya, na kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu tunahuika sisi, lakini pia ukubali umwambie Mwenyezi Mungu wabika na mutu, na kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu sisi tutakufa siku moja, hata tukikusanyikiwa na maspecialisti wangapi, iko siku malakul mauti itabidi tumtii. Akitufikia mjumbe wako huyo itabidi tumtii, tusalim amri. Kwa hivyo wabika na mutu, na kwa uwezo wako tutakufa. Wa ilaika nushur, na baada ya kufa na kwako ndiyo mkusanyo, ndiyo mkusanyiko wa viumbe vyote vitarejea kwako, vikusanywe kwa ajili ya mahakama. Hii ikiwa asubuhi ndo utasema, unaanza mwanzo Allahumma bika asbahna, ikiwa ni asubuhi, wabika amsaina wabika nahya wabika namutu, na unamalizia asubuhi wa ilaika nushuru. Ndivyo ilivyokuja. Ukiyabadilisha maneno kidogo tu katika mambo ya adhkari haya, mambo vile vile huharibika. Mtume hajakubali kubadilishiwa maneno kwenye adhkari. Kuna mmoja alisomewa adhkari za kulala usiku kabla ya kulala, basi kuna pahala Mtume akamwambia, hebu ripiti, ushafahamu? Nishafahamu, hebu soma nami nikusikie. Akasema, amantu bikitabika alladhi anzalta wa birasulika alladhi arsalta. Akamwambia, la, sijakwambia birasulika, hapa lazima useme wa binabiyika alladhi anzalta arsalta. Nimeamini kitabu chako ambacho umekiteremsha. Hapa inamalizikia wa binabiyika na si wa birasulika. Ziko daraja mbili tofauti hizi, annabii kitu chengine, arrasul kitu chengine. Ingawa Nabii Muhammad yeye ni wakati huo nabii na wakati huo ni rasul, lakini kwa hapa idhkari hii anataka wa binabiyika alladhi arsalta. Kwa hivyo ikiwa ni asubuhi, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nushur. Ama ikiwa jioni sasa, Allahumma bika amsayna wa bika asbahna, unaigeuza, unaanza amsayna mwanzo. E Mwenyezi Mungu, sisi tumefikiwa jioni kwako wewe kwa uwezo wako, wa bika asbahna, na kwa uwezo wako ndiyo tutafika asubuhi, wa bika nahya, na kwa uwezo wako tunahuika, wa bika namutu, na kwa uwezo wako tunakufa. Lakini hapa jioni unamalizikia wa ilaika almasir, na kwako Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo ya kila kiumbe. Wa ilaika almasiru asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika almasir. Nahnu jami'an, enyi ndugu waumini, sisi sote fi qabdati llahi, tuko kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu. Lazima tumwambie wa ilaika nushur, na lazima tumwambie wa ilaika almasir. Na hapo ndo Mwenyezi Mungu unapopata radhi zake, kumwambia kwamba yeye ndiye aliyokabidhi arwahi zote za viumbe. Madha kana yakulu alhabibu idha dakhala baitahu, jengine haya mambo kama utayafululiza kuyafanya, usighafilike nayo, utakuja kunambia baadaye umeona nini na nini katika maisha yako, kwa wanao, matatizo namna gani Mwenyezi Mungu alivyoyasafisha. Idha dakhala baitahu, Mtume sasa ye mwenyewe kila akiingia nyumbani kwake, i'rif hadhihi al-ashyaa tamaman, Nataka uyatambue mambo haya kwa ukamilifu, usipepese, usisinzie, usi absent minded wakati huu. Usikae hapa kiwiliwili tu na akili ikawa haipo. Haya mambo muhimu sana katika maisha yako. I'rif ma'rifatan haqiqiyatan, yatambue haya kwenye maarifa ya uhakika, si kubahatisha. Qala Rasulullah, Mtume kasema, idha dakhala almuslimu baitahu, na yeye mwenyewe afakishi hivyo hivyo. Anapoingia Muislamu ndani ya nyumba yake anayoishi, baada ya kutia mguu ndani, faqala li ahlihi, akasema kuambia watu wake ndani, mkewe, wanawe, nano kanao, kauli yake ya mwanzo, assalamu alaikum wa rahmatullah, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na rehema za Mwenyezi Mungu, na kama atapenda engeze wa barakatuhu, na baraka zake Mwenyezi Mungu. Maneno haya anasema Mtume, akishasema hivi tu basi pale pale ndani ya kila nyumba hawa mashetani wanakuwa wanaingia, wanajaribu kutafuta nafasi ya kuishi mle. Kama wataipata watakaa kweli, kama wataipata watafanya fisadi kubwa, kama wataipata nafasi ya kukaa majumbani, kwa hakika wataharibu mpaka afike pahala mtu swala yake aiogope, aone nitakufa kwa sababu shetani ananitisha. Qala shaitanu, hapo shetani husema liikhwanihi, kuwaambia ndugu zake, jamani, na sio kishindo hicho, ukhruju, tokeni haraka katika nyumba hii, la mabita lana, hatuna nafasi ya kupitisha usiku sisi katika nyumba hii tukalala, inda hadha rajuli, mbele ya mtu kama huyu. Hawa ni watu namna nyingine, atatuunguza huyu, atatuangamiza huyu, sisi tutateketea. Madhali kishaingia ndani kasasema assalamu alaikum wa rahmatullahi, basi twenzetuni hapa kaliki hapa. Na haya maneno ya salamu yanatangulia nyuma yake, tokea nje unakuja huku, soma qul huwallahu japokuwa mara tatu, na halafu mguu wako wa kulia utie ndani ya nyumba yako, huku unasema bismillahi walajna, bismillahi kharajna, bismillahi rabbina alaika tawakkalna. Yani kwa jina la Mwenyezi Mungu ndo tunaingia, na kwa jina la Mwenyezi Mungu tunatoka sisi, na kwa jina la Mwenyezi Mungu Mola wetu yako wewe, salamu ile itoe mle. Mnakuwa na malaika vile vile wanapenda kusikia salamu ile imetolewa, wataitikia wao. Na ukishafanya hivyo basi mashetani hawana nafasi tena. Qala shaitanu liikhwanihi, shetani husema kuambia nduguze, ukhruju, tokeni haraka, la mabita lana inda hadha arrajuli. Fa idha jalasa ila taamihi, na anapokaa mtu kwenye chakula chake, qala waqala, na akasema bismillah, anakula kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ni vitu vidogo vidogo na utavidharau, na wallahi kama mtu akujaribu kuvijizoweza atajishtukia anakula hivi hivi, hamna bismillah na chochote, kama itamja kukumbuka baadaye kabisa. Pengine huku unakula na huku soga la kidunia limezagaa, hata utawahi bismillah iko mbali kabisa, utasikia tonge zinakwenda, tonge zinakwenda tu. Tahamaki zile riziki nazo vile vile bwana zinashtaka Mwenyezi Mungu, bwana huyu ananila mimi riziki Mwenyezi Mungu, alafu baadaye hakutaji wewe na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu kama unanipa uwezo mimi nikaingia katika mshipa wake wa kuvutia pumzi, ya Rabbi, nikapotea njia sasa hivi, yeye Mwenyezi Mungu nipoteze njia mimi niende katika mshipa kuvutia pumzi badili ya mshipa mwingine, nikasakame maisha yake. Ananila mimi hivi hivi huyu. Hizi riziki nazo nashtaki kwa Mwenyezi Mungu vile vile, na mavazi vile vile haya. Ya Rabbi, mimi ndo umeniumba, ya Rabbi, mimi ndo nishakuwa nguo kwa ajili ya huyu, lakini tokea upya wangu mimi ananitia kwenye mwili wake huyu, ile kunivaa tu kenda katika fiski, ile kunivaa tu kenda kailewea, si kama imemjia raghaba hivi kwamba alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanivisha kitu hichi mimi bighairi hauli minni wala quwa, bila ya nguvu zozote zile nilizoweza kufanya, alhamdulillah. Si kama jambo la mwanzo kwamba ataisujudia nguo ile, atarukuu, atasalia, la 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 la. Baada ya kuivaa na kwenda katika dunia tena mahala mwingine makutetemesha mbingu na ardhi, basi nguo huomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe uwezo nichanike chanike mimi ende utupu huyu, ya Rabbi aadhirike huyu, sipendi kumsitiri mie, kama utanipa uwezo Mwenyezi Mungu mimi nipe nichanike. Basi anaposema bismillah kwenye chakula, qala shaitanu liikhwanihi, pia shetani ndani ya majumba mle huanza kusema kuambia ndugu zao, ukhruju, tokeni haraka ndani humu, la ashaa lana inda hadha rajuli, hatuna chakula sisi cha jioni wala cha asubuhi mbele ya nyumba kama hii kwa mtu kama huyu. Fa idha dakhala albaita, na anapoingia mtu kwenye nyumba, Thumma lam yaqra ahlahu bisalam, kisha lam yuqri ahlahu bisalam, asiwatolee watu wake salamu. Qala shaitanu, opposite, kinyume chake sasa, shaitani husema liikhwanihi, kuwaita ndugu zake, laqad adrakna almabita indahu, jamani njooni nyumbani hii, pakuhamia ni hapa, huko mtapata tabu. Tayari huyu mtu kishaingia ndani hamna salamu, tayari huyu anakula hamna bismillahi. Hapa ndipo pahala ambapo tuna usingizi wetu, tuna chakula chetu. Fa idha jalasa, na atapokaa ila taami, kwenye chakula chake mtu, walam yadhkur isma Allahi, na wala hakulitaja jina la Mwenyezi Mungu. Qala shaitanu li ikhwanihi, shaitani husema kuambia ndugu zake, laqad adrakna almabita wal ashaa, jamani hapa tumeshapata sisi kulala ndani ya nyumba hii na chakula, na humu tusihame, humu ndo humu humu. Nyinyi wengine mtakaa chooni, nyinyi wengine chumbani, nyinyi wengine mvunguni, nyinyi wengine wapi, alimradi nyumba yote imekuwa occupied na mashetani. Vipi isitishe nyumba? Vipi wasichagawe watu? Vipi vizazi visiharibike nyumba ile? Na naam, hivi ndivyo tulivyo. Mwenyezi Mungu amesahaulika idhkari katika ndimi zetu, kuna ukame kumtaja Mwenyezi Mungu katika ndimi zetu. Na kama si hizi swala tano hizi, sijui ingelikuwaje. Angalau kwenye sala hizi ndo angalau hupatikana hiyo subhana rabbiyal azim, ndo angalau kwenye sala hupatikana subhana rabbiyal a'la, ndo angalau kwenye angalau kiji Qur'ani cha alhamdu, angalau kiji sura kidogo. Na kama si swala hizi pengine kwa hatari. Kwenye ndimi mna ukame, mmekauka. Basi mashetani huitana majumbani mwetu bwana, mna madude, maspika yameshagaa, yamezagaa, majirani hawalali wala hawana nafasi ya kuzungumza wala kuswali, marusha roho, mabobo mali, maghasia gani kwa kelele kubwa. Unadhani nyumba kama hizo zitaachiliwa? Mashetani kwa hakika wanaokopai. Na ndani ya majumba yetu tumepamba vinyago, mapicha ukutani na hivi na hivi, malaika hawakai, malaika wanakimbia, na badili yake inakuwa ni mahala mwa mashetani. Ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu anatuambia enyi mlioamini, dhikran kathiran, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wal amru yaktadhi alwujub, na amri siku zote ina hukumu wajibu wa jambo. Kama hukufanya, ina maana umeingia kwenye matatizo, umeingia kwenye makosa, umeingia kwenye madhambi. Kule kutokumtaja Mungu tu ni makosa. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kudusi, ana inda dhanni abdi, mimi niko mbele ya dhana ya mja wangu, idha dhakarani, anaponitaja mimi, wataharakat biya shafatahu, na ikatikisika midomo yake kwa ajili yangu mimi na ulimi wake, niko kwenye dhana yake. Sasa tuzungumze, akishanitaja na aniombe, akishanitaja na anaambia haja yake, kwani mimi niko kwenye dhana yake. Akiniacha, hanitaji, hanishukuru, basi na mimi namwachia kama alivyo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن ذنب لا يغفر، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا على كلمة التوحيد، وأمتنا على كلمة التوحيد، واحشرنا على كلمة التوحيد. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا، وألف بين قلوبنا، وهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك في هذه الساعة، ولعلها ساعة الإجابة، رب فاجعلها ساعة الإجابة. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما. اللهم إنا نسألك شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على البشير النذير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.